Naitwa Hamis Ramadhani H Baba, Hamis Baba, wengi wananijua kwa Hamis Baba. Nachoweza kuambia ni kwamba ni kitu kimoja, mzazi hatunaga cha kumlipa mzazi. Kwanza niseme tu hatuna cha kumlipa mzazi zaidi ya kile unachokipata wewe ukakirudisha, yani ukakirudisha kwa mzazi wako. Mimi kwa leo nilichobarikiwa na Allah amenijalia ndicho hicho ambacho nilichoamua kumkabidhi mzazi wangu, kwa sababu atazungumza yeye mengi, kwa sababu sio hii ya kwanza, lakini hii kwake imekuwa ni surprise kwa sababu ni nyumba ambayo namkabidhi, ni nyumba yake. Ataamua yeye, akitaka kukaa, akitaka kupangisha, atajua yeye. Lakini mimi nimeamua kumkabidhi hii nyumba kama surprise, yeye mwenyewe alikuwa hajui na ameshangaa sana, kwa sababu unajua watu wengi tunapenda zile tabia za kwamba unapomuona mtu unamdharau, unafanya nini. Nataka tunaambia kitu kimoja, usimdharau usiyemjua, kwa sababu maisha hayana formula. Mheshimu kila mtu, jiheshimu wewe pia, heshimu kauli yako, kwa sababu unayemdhania wewe labda yuko juu zaidi, unaweza kukuta yuko juu zaidi, ila yuko juu zaidi kwenye uso wa macho yako wewe ya uongo, unadanganywa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Furaha yangu mimi ni mama yangu, furaha yangu ni mke wangu, furaha yangu ni watoto wangu. Unapomuona mzazi wangu kafurahi, unapoona mzazi wangu kafungua moyo, kwangu mimi nadhani ni baraka kubwa sana. Naamini mimi ni msanii kioo cha jamii. Kuna wasanii wenzangu walionitangulia na ambao wamekuja sasa hivi. Sawa, tunajenga nyumba, lakini zile ni za kwetu. Tuwakumbuke wazazi. Narudia tena, tunajenga nyumba, zile ni za kwetu, tuwakumbuke wazazi. Mzazi ni kioo kikubwa sana cha maisha yako, kwa sababu huna cha kumlipa mzazi. Hata useme hata hii nyumba sio kwamba ndo fadhila kubwa kwamba eti mzazi ndo nimempa labda hii karizika sana, lakini mama yangu mimi huwa anaridhika na kidogo ninachompa chochote. Akiomba 100,000 namtumia 10,000, anaridhika, anasema mwanangu, alhamdulillah, asante. Kwa hiyo mama yangu hajawahi kunipa pressure kubwa kuniambia mwanangu nataka hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo katika kujikadiria mimi kwenye maisha nimebalance, nimeweza kuweka mipango mizuri na njia salama. Sasa mimi sio mlevi, situmii kilevi cha aina yoyote. Ni msanii ambaye mstaarabu sana kuliko wasanii wote, ila ukiniona unaweza kujua labda mimi ni mkorofi kuliko wasanii wote. Sivuti bangi, situmii pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Naheshimu kila mtu na nampenda sana mama yangu sababu kanilea nikiwa bado mdogo mpaka hapa nilipo. Nilikuwa sina cha kumlipa, nimpa nyumba ya kwanza, akasema kule ni mbali, akapangisha. Nikampa nyumba nyingine ya pili, akasema mwanangu, nashukuru asante, lakini weka wapangaji walau niwe napata hiyo hela kidogo. Nikampa nyumba tatu, akasema hii nashukuru sana, lakini weka tena wapangaji. Kwa hiyo alipokuwa anakaa, nikamwambia mama, kule ni mbali kidogo, nitafanya mpango nikujengee nyumba yako nyingine huku uweze kusogea karibu na mjini. Kwa hiyo hapa alipo mimi nashukuru Mungu na hatua niliyofikia alhamdulillah. Nimebakiza vitu vidogo tu, frame zile za kule nje ndio nimebakiza tu kidogo, lakini ndani kila kitu inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kila kitu kimeenda salama kwa dua ninazoziomba kwa Allah, kwa sababu wengi mnaamini kwamba ukimuona mtu anaimba mziki basi labda yeye amkumbuki Mungu. Mimi na Mungu ni damu damu, yaani mimi na Allah ndio mlezi namba moja wa maisha yangu. Kwa hiyo mimi namba moja ni Allah, wengine wanafuata. Kwa hiyo Allah anasimama naye kwenye kila jambo langu. Kuhusu kazi mpya ambayo natoa leo, namtanguliza Allah kwa sababu yeye ndio mweza kila kitu. Nitatoa leo wimbo jioni, nitaachia wimbo wa Mariamu ambao itakuwa ni surprise kwa mashabiki na wale wote waliokuwa wamemiss H Baba. Na mama yangu ili kumfurahisha, sio nifurahi mimi kutoa wimbo kwa mashabiki nyewe mfurahi, na mama yangu atakiwa afurahi pia. Ili nimfurahishe mzazi, ndio maana imebidi nimpe hii nyumba na yeye afurahi pia, ili baraka ziwe tele katika wimbo wangu wa Mariamu.
Kikubwa utuambie kutoka kwako, mwanao kakukabidhi leo nyumba, umejisikiaje? Na kwanza wakati anakuambia kwamba bwana njoo huku, eneo hili panaitwa Nyasaka, eh? Yes, Nyasaka A. Ulikuwa unajisikiaje awali? Kwamba bwana kule, yani ulikuwa kichwani ulikuwa unafikiria nini?
Kwa kweli kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kitu alichoniambia yeye njoo huku, nilikuwa sijui naenda wapi. Nikamuuliza unaniita niende wapi? Akanambia njoo Nyasaka maduka 9. Ina maana utaposhuka hapo basi utaendelea utakuja baba moja kwa moja la kanisani. Nikampigia simu akamwambia chukua bodaboda njoo. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa, baada ya kufika hapa basi nawakuta mko hapa. Baada ya kufika hapa ndo ananiambia kwamba nyumba nimejenga hii hapa imekwisha. Kwa kweli alivyonionyesha nimshukuru Mungu sana.
Ina maana hata furaha sidhani unaweza ukaionyesha hata kwa jamani, kwa kweli ukapiga hata kelele kwamba nimefurahi sana. Moyo wangu umefarijika tena sana, kwa sababu nyumba ya kwanza niliyojenga Kisesa nilikuwa napaona ni mbali. Baadaye tukawa tumehamia Buhongwa, jengo kule Buhongwa, tumekaa Buhongwa. Baadaye kama amejenga tena nyumba nyingine maeneo ya chini huko chini juu kule Nyasaka, sijui inaitwa Nyasaka gani hiyo. Tukawa tumefika, tulipofika, lakini hapa tukufika, tulifika kule chini juu. Baada ya hapo tukamwambia kwamba hivi Buhongwa ni mbali, kama utakuwa umemaliza kule basi tutahamia huko. Lakini leo kaniita kanileta hapa, nilipoona kule ni mbali, ni afadhali hapa, kule tuweke wapangaji. Mimi nimemshukuru Mungu sana kwa kweli. Mwanangu sikutegemea kama anaweza akafikia stage hii. Kwa kweli yote ni ya Mungu. Namshukuru sana kwa kweli.